Kwa nini turudi nyuma hii harakati ya ukombozi wa nchi yetu? Lazima turudi barabarani na lazima haya tuyaseme na tuweni tayari kuikomboa nchi. Na ndugu zangu, maelekezo, usikubali kutekwa, usikubali kuchukuliwa kama vile zombi hujitambui. Piga kelele, jitetee kwa hali yoyote, usiogope bunduki aloishika. Unao uwezo wa kujihami ukamnyang'anya bunduki, na unao uwezo ukapambana asikupige mtu risasi. Wewe ni mwanaume shupavu. Na mara nyingi mimi huwa nasema jamani, fanyeni mazoezi. Ukishaona unakereka na utawala wako mchafu, hata kama sio muongeaji, hata kama si mwanasiasa, hata kama si labda ni mwanasheria au ni wakili au ni nani, wewe mwenyewe raia unakereka na mabaya ya utawala huu, fanya mazoezi ya afya yako ya kujilinda. Kuna sehemu utamkuta mwenzako anaonewa, nguvu yako na afya yako na uwezo wa mazoezi utamtetea, utamtetea. Na hili lazima tuteteane. Na mara nyingi wanasema, Dada Maria, hawa watu wanaendelea kufanya huu uovu na ubaya ni kwa sababu Watanzania tumeshindwa kuteteana. Hii ndio shida kubwa, na huu ndio ubaya ambao hawa watawala wanaendelea kufanya maovu kwa sababu tumeshindwa kuteteana. Hata leo anaumizwa Lissu, mpaka leo ni miezi 10 sasa nakwenda. Tumeshindwa kuingia barabarani kumdai Lissu kwa nguvu ya umma. Tunaendelea kumtizama mahakamani mpaka anataka kubadilisha kesi, na ujinga na ujinga na ujinga. Tunaendelea kuyatizama haya mambo, si sahihi. Ni lazima tuamke na tuwe tayari, tujitoeni mhanga kwa ajili ya nchi. Na mara nyingi mimi huwa nawaambia nyie ambao mko kwenye position wa Tanganyika, ambao mko sehemu sahihi, mnaweza mkaleta ukombozi au kujitoa kwa ajili ya taifa, ni lazima mtusaidie. Acheni huu ujinga, mkamwacha familia ya Samia na kikundi chake kiendelee kumuua Mtanganyika mwenzako. Unamuumiza Mtanganyika mwenzake kuulinda utawala huu mchafu ambao ukimaliza awamu yake unarudi kwao na rasilimali zenu zimebebwa nyingi, wananeemeka kwenye mataifa ya watu, Warabuni wapi, nyinyi mnabaki na bado na maugomvi kwa ajili ya watu kama hawa. Lazima tuwadhibiti na lazima upatikane umoja wa kitaifa hapa. Na mara nyingi huwa nasema Mtanganyika mwenye position nzuri, umebeba silaha, zana ya nzuri ambao unaweza ukaleta ukombozi, ukaonesha kitu cha kukereka, unakubali umwelekezee Mtanganyika mwenzako, unamuua na kumtoa macho na kumkata viungo, unamfurahisha Makonda, unamfurahisha Samia. Kweli una akili, unajitambua wewe? Na nyewe wenye elimu, elimu zenu nchi lazima ipatikane umoja wa kitaifa kukataa kundi hili dogo lenye kuua, lenye kuumiza watu kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Leo hii nchi, dada Maria, hakuna tena mtu ambaye anaweza kudhibitiwa kwa kuiba. Nchi imebaki kuwa sasa ni majambazi ndio wanaongoza nchi, na ufisadi kila upande, na atamdhibiti mwenzake hayupo, kwa sababu nchi hii haifuati tena katiba ya nchi, haifuati tena sheria za nchi, ni mihemko ya watu tu kwa matakwa yao ndio wanaongoza nchi. Nchi inaibiwa, pesa zinachukuliwa, wananunua bunduki kuwachukua watu kwenda kumuua Mtanganyika mwenzake kwa pesa zetu, sie kodi zetu. Tukisema tuweke migomo hamtaki, tuweke migomo kwenye matozo hamtaki, tusilipe kodi hamtaki, tususie baadhi. Sasa hivi kuna msako tu, ukionekana unakosoa kosoa tu, yale yale ya Magufuli na Samia yamerudi tena kwa kasi kubwa, na sasa hivi unyama umezidi na ukatili kushinda hata Magufuli. Mimi nakwambieni ukweli, kwa lazima tujihami. Usikubali tena kuchukuliwa kizembe na kijinga. Mtetee mwenzako unapoona anahangaika kujikomboa dhidi ya wauaji. Na hao wauaji hata wanapofanikiwa labda kuondoka na gari na mtu, mnashindwaje Mtanzania wewe mliokuwa mwenzako achukuliwe kwa gari ile kuifuatilia nyuma nyuma, ima kwa pikipiki au kwa gari yako? Lazima huu moyo huu tuwe nao, ujasiri huu lazima tuwe nao kuteteana. Hii nchi inahitaji nguvu ya umma.
Na hata kama ni nguvu chache, tunahitaji kushirikiana kwa ajili ya ukombozi. Tusishirikiane kwa ajili ya uchawa na ujinga na upumbavu. Hayo ni maslahi madogo ambayo ni muda mfupi atakuondoka. Leo tunaona hapa wale walikuwa wanamsifia Samia, wengine wanaumwa tena wanaumwa na nini? Wanakuja mitandaoni kutaka michango. Alikuwa wapi huyu mtu? Ni hatari sana hili taifa. Tusikubali hili taifa liende hivi linavyoenda, ni hatari. Tuamkeni na tuwe tayari kuipigania nchi. Jamani, lazima tulete ukombozi sie wenyewe. Tumteteeni Lissu kwa jasho na damu, na tumtetee yoyote anayomfika mabaya. Hii nchi leo inahitaji umoja. Lazima mwachukie hawa watu, na wachukieni hata wale matajiri wanaounga mkono dhidi ya magaidi hawa. Lazima Samia adhibitiwe kwa vyovyote vile na kikundi chake, idhibitiwe familia yake pia. Na ndugu zangu nakwambieni, kwenye position wengine tunapambana kivyetu na inshallah tutafanikiwa. Lazima hii familia idhibitiwe, mtoto wa Samia adhibitiwe, familia idhibitiwe. Leo nchi hii mpaka wapwa mashoga wa Zanzibari wao wapwa zake na ni zake, leo wanakuwa wauaji nchi. Nyinyi mnawatizama watu wa Tanganyika na mna uwezo wa kuwadhibiti. Unapewa kitu gani wewe cha kuisaliti nchi yako? Nyie mnaua sasa hivi mnasakwa ninyi muuliwe eti kupoteza ushahidi. Bado mnakuwa wajinga. Kwa nini hizi bunduki msizielekezea hawa watawala washenzi? Wanaipora rasilimali ya nchi, wanaiba, wanaumiza. Usikubali. Kieni hawa watu, msiwabembeleze tena, wachukieni, wakataeni. Na kila siku nakwambieni hivi, nashangaa bado mtu anakuja hapa anachangia, kesho anaanza kucheka na mwana CCM. Unacheka na mwana CCM wewe? Anaua. Leo toka waue mwana CCM gani kaja kwenye media akakataa haya mauaji au akakosoa? Akisubutu kukosoa watu anauawa au anateswa, anafukuzwa kwenye position. Bado hamjaamini kwa ukombozi wa nchi hii tutaleta sisi wenyewe. Usalama hatuna tena sasa. Mtu yeyote sasa hivi anauawa na hakuna sehemu yote kukimbilia na hakuna mahakama ambayo utapata haki yako. Wangapi walitekwa wakaenda mahakamani, familia zao zikatupiliwa mbali kesi zao, wakaambiwa polisi ndio wafanye kazi hiyo. Polisi wanaongoza kuua watu, wanashirikiana na vikundi vya CCM. Bado tunaendelea kuwatizama hawa watu. Leo tunaona ambao Omar Mahita huko, nani Mahita anaua watu Arusha huko na kushirikiana magenge yao, bado tunawatizama. Hapana, lazima tukatae, na vijana sasa tujiandae kwa mapambano zaidi, na tuwe tayari sasa kuingia barabarani. Sisi ni wengi na nguvu yetu ndio ushindi wetu na ndio silaha yetu. Lazima hii nchi sasa hivi, lazima vikundi vya uasi ni lazima, na polisi tunawaonya, nyie mnatuonya, sisi tunawaonya. Mnachokifanya sio sahihi. Mnaua watu, mnaumiza watu, kumlinda Samia na genge lake, kumlinda huyu gaidi. Lakini kumbukeni, si binadamu, tushachoka na haya madhila yenu na mauaji yenu. Tutawageukia sasa, tusilaumiane. Hii nchi ni ngumu, lazima vijana mubadilike, muwe tayari kwa ajili ya nchi yenu. Hawa magaidi hakuna siku ataacha kuua, tusiendelee kuwachekea, tuteteane. Anayedhikwa na madhila tumtetee kwa jasho na damu. Usikubali ndugu yako kutekwa mbele za watu, usikubali anajitetea, mtetee, msaidie, tushikamaneni. Hichi kikundi ni kidogo, kinaua, kinapora. Kodi zetu zinatumika leo kutuua. Unamteka mtu, unamkata viungo. Wana unyama gani hawa, wana ukatili? Wewe unataka kucheka nao? Piganie kijana, fanya mazoezi kaka, fanya mazoezi dada, fanya mazoezi, kuwa imara, kuwa strong. Hawa wauaji hata kama ni wangapi, jitetee, pambana. We mwili wako ni silaha, tumia meno kujitetea. Haya meno pia ni silaha. Unaweza kukamata pua ya mtekaji ukaing'oa na meno yako, koromeo, shingo ukang'oa, sehemu ya ziwa ukakamata, ukajitetea, ukaona kula nyama zao mbichi hapo, wakuachii wakupiga risasi mbele za watu, lakini usiende kuuawa kikatili kama ndugu yetu Bonjoro sinana wa tajiri wa Arusha kaenda kuuawa kikatili kinyama. Pambana mbele za watu wakuue hapo hapo, lakini usikubali. Lazima tupambane. Wachukieni polisi, si wenzetu hawa. Hawa ni magaidi. Ukimpatia sawa polisi, mpige kisu.
Ukimpatia polisi mpige roba, ukimpatia ni anakunywa pombe mtilie sumu ya panya. Hawa watu ni lazima tuende kwenye matukio kama hayo. Madereva wenye magari, vijana wenzangu mnaomiliki magari, kundi chochote cha polisi umekikuta sehemu, upige mzinga, weka gari yako vizuri, wabutue kule, atie kwenye mtaro, alafu sepa wagonge. Hawa lazima wapate matukio ya hivyo, wajue kwa tumewachukia, wanatuua kikatili na kinyama, kuwalinda kikundi kibaya kinachopora rasilimali za nchi. Ndugu zangu, amkeni, madereva wenye magari, gongeni polisi, watieni adabu, na si vijana tujiandae mitaani, tunawapitana nao. Wastaafu wote, mimi nimeona maskari zaidi ya 20 waliostaafu wamerudishwa kazini sasa hivi, na barabarani sasa hivi askari kibao wameanza kumwagwa mwagwa tena. Hawa ni lazima tuwagonge magari, wenye magari fanyeni kazi hiyo. Vijana jitoleeni kwa ajili ya nchi, Watanganyika kwenye polisi jitoleeni kwa ajili ya nchi, usilinde hichi kikundi cha magaidi hawa. Dada Mariam, nashukuru sana, asante, na uchungu sana.
Pole pole sana Mjahidi, najua una uchungu jamani, hata nimekuacha leo utaongea mwenyewe unavyopenda, maana wanakera sana hao watu, na kiukweli sasa hivi hali imekuwa mbaya. Shukran sana Mjahidi. Sasa Dr. Lisha karibu, baada ya hapo atafuata Junior, alafu atafuata Dr. William. Karibu Dr. Lisha.
Nashukuru sana dada Maria, habari ya
Karibu, karibu.
Asante sana. Kikweli hii hali inasikitisha sana. Kwanza pole sana na ndugu yangu Bwana Mshabaha, poleni sana, lakini naamini yuko salama, naamini yuko salama na Mungu.
Yes. Yeah.
Kiukweli hali ishakuwa mbaya na Watanzania wameshafikia hatua ya mwisho kabisa ya kutokupenda tena serikali yao kutokana na mambo yanayofanyika ya ovyo. Mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini niseme tu kwamba harakati naomba ziendelee, harakati naomba ziendelee mpaka tuhakikishe kwamba tunaikomboa Tanzania yetu. Hali ishakuwa mbaya sana. Nashukuru sana kwa kunipa uwanja, naomba niwache wengine waendelee kuongea.
Asante sana, shukran sana kwa kweli, ulichosema ni kweli, hali ni mbaya sana. Junior karibu sana. Junior karibu. Junior karibu. Junior karibu. Junior karibu. Okay, Dr. William karibu.
Asante, nafurahi sana kwa niaba ya wote ambao mmekuwa mkiendelea kuwakilisha vyema. Binafsi mimi ni mwakilishi pia kwa niaba ya uongozi wa Dr. William, tunawashukuruni sana ambao mmeendelea kusimama imara kwenye upande wa kutetea haki. Leo Dada Maria, ni muda mrefu hatujaweza kushiriki, lakini nilikuwa katika tafakari, na hii tafakari naomba niilete kwenu. Ni habari moja tu, tena inaweza ikawa mbili ama moja. Nitajaribu kuiweka kwa upana wake kidogo tu watu wanielewe. Nilibahatika kupata chumba cha watu wakijadili, kuwapuuza, wakasema unaona wanachokiendeleza kukijadili hakileti tija. Nikataka kujua kwa nini wanasema wanachokijadili hakileti tija. Nami nikapata fununu. Hakuna mahali ambapo Dada Maria tulikuwa tumewakamata hawa, kipindi kama hiki ilikuwa ni mzuri kushinda vita kuliko wakati mwingine wote. Ndio maana unaambiwa damu inapomwagika manake ndipo mabadiliko yanatokea. Sasa Dada Maria na wengine wote, huu ni ujumbe wangu kwamba nimepata kile walichokisema. Kwa nini wanatushangaa? Wanatupumbaza wote hapa wakijua hizi zote tunazopiga ni kama kelele, ni za chura anywe maji, lakini wanajua kama tukitaka kulianzisha upya, Dada Maria, mimi nakuhakikishia lianzishwe vuguvugu la kudai katiba. Waliouliwa ni wengi, wengi sana wameuliwa. Ina maana hawa wote wanasema wanatudharau kwamba sasa hivi tunahoja mara huku mara ICC, na kweli wameanza kujitenga. Yaani kila mnaposema wao wanawahi kule, wanafanya wanachojua, lakini ni muda sahihi Dada Maria, Na nataka hili mtalikumbuka. Ni muda sahihi wa kuitaka katiba mpya ya wananchi, kwa sababu katiba ya wananchi ikishapita, dada Maria, hutasikia mtu analalamika hapa. Sasa hivi wanawazuruzunga ili msahau habari ya katiba, kwa sababu katiba ikibadilishwa CCM ndo anaondoka. CCM hawezi kuondoka kama katiba iliyopo ipo. Dada Maria, tutaanzisha vuguvugu la kusema tutawaua polisi, tutafanya nini, lakini kumbuka kinachowapa feva kubwa CCM ni katiba mbovu iliyopo. Dada Maria, kama tungeleta umoja wetu, tukawaamsha vijana, tukaambia vijana sasa tuamke na ajenda ya kudai katiba. Kama wametumaliza, wamemaliza, ni wengi, walioanguka ni wengi, vuguvugu lije upya, tunataka sasa katiba. Si mmeua ndugu zetu, tunataka mabadiliko ya katiba ili rais ambaye anapata uhuru wa kusema wapigeni, waueni watu, zile nguvu ziondoke. Leo hii mnalia habari, tunalia habari ya Tundu Lissu ataozea mle ndani. Mimi sinawaambia huku kiumizaa mzaa sheria, ngoja niwape siri. Mnaweza mkaona Tundu Lissu ana hoja nyingi sana mahakamani, nyewe ni wafuatiliaji, lakini mnakumbuka baadaye alivyokuja kule, wakati toka ya kesi iko kule chini, analeta hoja ya maana ya kwenye mapingamizi, lakini mwisho wa siku angalia vituko vilikuwa vinatoka kwenye zile yale maamuzi ya hakimu, ya jaji. Ndio maana nawaambia mahakama ziko kwenye mikono ya mtu. Wewe niambie tu, rais anaweza kutamka halo, achia huyo mtu, na akaachiwa. Wakataka kumfanyia muda mrefu kule, maana yake akili inazidi kusinyaa. Na tunaposema inapozidi kusinyaa haimaanishi kwamba inazidi kuharibika, lakini kumbuka magereza ni magereza. Kwa yeyote aliyekaa magereza anajua maana ya magereza. Magereza si sehemu salama ya mtu ambaye ana akili kama ya Lissu. Lissu akili yake haifai kupelekwa magereza, kwa sababu mtu anayepelekwa gerezani ni maalum kwa ajili ya kumtocha kisaikolojia. Tusikubali Lissu aendelee kutochwa kisaikolojia wakati sisi tupo. Sasa tutamtoaje Lissu kule wakati ile mahakama mambo yanayoendelea kule yote ni ya simu moja? Mwanasheria yule mwanasheria ambaye anasimamia serikali, ambaye anayesimamia mambo yote ni Mzanzibari. Sijui DPP yupo mkononi, sijui nani, mahakama zipo mkononi. Ndugu zanguni, hatuwezi kufanya haya yote tukamtoa Lissu, tukamkomboa Lissu kwa kusema tutaanza hichi. Jukumu letu ni kuomba tuanzishe mchakato wa kudai katiba, na ninawaambia yeyote aliyedai katiba wanamuua. Tafuta mtu yeyote duniani hapa, mtu yote anayedai katiba kwenye mfumo wa CCM anauliwa. Nitakwambia mfano na nitakuthibitishia. Fanyeni nyie, fanyeni, tangazeni tutawaua polisi, hautaona kama unasumbuliwa. Tangaza tunataka mabadiliko ya katiba, lazima uuliwe. Polepole, Mdude, Soka, wote hawa fuatilia historia yao, kwa nini waliuliwa? Ni kwa sababu walionyesha wanachochea vuguvugu la mabadiliko. Basi waliowaua wametosha. Ndugu zanguni, rudini kwenye meza hapa niwaambie, tutafute bidii, tuwaunganishe vijana wa TikTok, tuwape elimu, tuwaunganishe.